Wewe sasa tangulia ukate zile za kule. Au uchukue zile za kule za ndogo ndogo kuanguka, mimi tena nikatikati za hapa hivi. Maana sasa ndio hivyo mtu wangu. Wewe unaenda sehemu hujabeba kitu kutembea kazi, unafanya kazi vipi?
Mume wangu. Bwana Ntiti.
Sikia.
Kama umekuita unisikie au? Kama umekuita unisikii, utafikiri tumegombana.
Sasa mimi sinakusikia mpaka masikio anasikia. Kwa mpaka niitikie.
Hivi. Huyu mwanetu siku hizi unamuonaje?
Nani? Nani Titi wetu? Mbona mimi namuona kawaida tu.
Unamuona kawaida?
Mimi namuona wa kawaida.
Nyantiti siku hizi ameshuka kimasomo. Yaani hafanyi vizuri shuleni tofauti na zamani.
Mke wangu. Hili swala kwa sababu wewe ndio mama. Wewe ndio mama. Na wewe ni mtoto wa kike mwenzio. Unatakiwa unakaa naye chini, unamuuliza kwa urefu na mapana. Inaweza kuwa kwa shule kuna kitu kinamchanganya au tayari hapa katikati kuna vitu ambavyo vinaanza kumchanganya changanya. Wewe ndio kumuuliza. Mimi siwezi nikakaa nikamuuliza Nyantiti. Mimi nitamuuliza Nyantiti, Nyantiti anataka ada ya shule au kuna kitu kama baba kumsaidia, lakini sio mambo kama hayo kuniuliza mimi amebadilika. Mimi sielewi.
Mume wangu unanishangaza sana. Eh? Sasa mimi swala ninakwambia hilo swala ni letu sote, mimi na wewe. Kumbuka mimi mama na wewe ni baba. Sasa nikamwambie nani?
Tutamchunguza. Tutajua ni kitu kinachomchanganya. Lakini tatizo nalifahamu.
Tatizo lipi? Mimi ningekuwa nalijua ningekwambia wewe. Au nimefanya kosa kukwambia tatizo la mtoto? Mimi nakwambia mwanetu siku hizi shuleni hafanyi vizuri, yaani tofauti na zamani. Wewe unasikia raha mtoto akishuka kimasomo shuleni.
Basi haina shida. Tutamuita, tutamwambia kwa nini amebadilika, tutajua tatizo ni nini, tutafuatilia. Tumemaliza. Maana yake hapa nataka kulete mengine sasa.
Yaani wewe mwanaume una shida.
Sio nina shida.
Alafu sasa kingine. Huyu mamako mbona siku hizi simuelewi? Ana kisilani cha ajabu.
Kwani mama hujamzoea?
Ukimsalimia ananuna, kisilani anageukia huko. Shida nini?
Mama tulizungumzia hapa.
Lakini sina kuuliza.
Mama tunaenda kuzungumzia nyumbani. Sio huku tumekuja kukata kuni. Sio kuja kujadiliana masuala ya mama huku. Umeelewa?
Niulize basi. Mimi ni mkeo, nikikuuliza natakiwa unijibu. Kwa nini unanifanyia hivi?
Swala mama, kwani mamangu mjui alivyo? Mamangu atakuwa mzoe siku zote alivyo, ndivyo alivyo yule pale. Sasa masuala kwa mama kuja kumzungumzia huko porini haipendezi. Afu sasa huku tumekuja kukata kuni. Sasa umekuja kuzungumzia mama hivi. Mama bwana mzee, hivi ndivyo alivyo. Sio kunichukua.
Kwa hiyo sasa sikuuliza, sio? Nashangaa siku hizi yani amebadilika kiasi cha kwamba hadi ananitisha. Mtu kisilani mkibishana naye ukimsalimia ndo wewe niache kumsalimia.
Sio basi kuniuliza, unataka kuniuliza lakini swala mama nimekwambia mzoee ndivyo alivyo. Una miaka mingapi muone mpaka mzee amefikia vile? Ndio unakuja kumuona sasa hivi.
Kwa hiyo wewe na mama yako lenu mmoja, si ndio?
Letu moja lipi?
Sasa mimi naongea na kushtakia mambo anayofanya mama yako, unaongea vitu vingine ndio nini?
Sasa si umzoee, tumalize mada, umzoee basi aishe umzoee.
Nimzoee vipi? Unaona hilo linazoeleka hilo?
Mimi nimekwambia mzoee basi.
Kwa hiyo mmekaa na mama yako mmepanga, si ndio? Nifanyia kisilani mimi.
Mimi hata sijamwona.
Nisikilize, kama umenichoka niambie niende kwetu, unasikia?
Nani kakuchoka?
Unaona unaifanyia vitu vya ajabu kisilani. Mama.
Sasa ndio unazila.
Inakuwa kibebe.
Mama mwanamke vipi?
Ya shule. Salama tu rafiki yangu. Na rafiki yangu. Mbona maji?
Nashika maji si nafanya mazoezi.
Nyamtiti rafiki yangu. Una wiki ya pili sasa sijaja shule. Leo unakuwa unachota maji.
Unachekesha. Hasa na maana mtu akiumwa afanye mazoezi.
Yaani mazoezi kuchota maji rafiki yangu kweli?
Afu Nyamtiti. Kesho wageni wanakuja shule.
Alafu subiri, nimekumbuka. Mwajuma kuna siku alikuja nyumbani aliniambia kuna wageni kutoka mjini.
Wageni shule yangu wanakuja shule. Kwa kesho mimi nakupitia. Asubuhi napima kama kawaida yangu, nakupitia wote tunaenda shule. Nyamtiti. Sasa umepooza ghafla. Nyamtiti rafiki yangu. Mbona hivyo tena?
Kwa hiyo jambo langu. Unajua kabisa mimi napenda shule. Lakini tatizo sio mimi, tatizo bibi.
Bibi kafanya nini sasa?
Bibi anataka kunifanya toa.
Titi, toala. Rafiki yangu. Kumbuka toala ni hatari Nyamtiti. Leo hii Nyamtiti nakubali kufanyiwa toala. Nyamaza rafiki yangu, mimi nitakusaidia. Sasa kukaa kimya.
Naomba usimwambie mtu yoyote Nyazige.
Nakuahidi, usimwambie mtu yoyote.
Naomba niondoke tu nyumbani. Bibi anataka nisielewe.
Basi mimi nitakuja nyumbani. Sawa? Unasema kitu kama ukimya, nitakuja kuelewesha. Basi nyamaza. Tuko pamoja. Sawa?
Mkulubalila Mungu wanga. Kuni ulizoleta. Shule imekushinda. Hata kazi za nyumbani. Haya kaja.
Naona unachambua kisamvu hivi.
Kutoka na zile kuni mbili.
Yaani nimetafuta kule nimeweka kibao.
Karibu mwanangu. Mbona mnyonge leo vipi? Njaa.
Maana kapoa kweli kweli ndugu yangu Nyanzige.
Hata sio njaa.
Au umechapwa viboko kwa shule leo?
Wala. Mama, masha ngapi?
Kwani vipi?
Nimeuliza.
Umeulizwa shule au?
Mama.
Wewe unajua Afrika mama kaishia darasa la pili sijui.
Mimi nimeishia la pili.
Unataka kumuuliza nini ambacho yuko anachokiona?
Ongea na mama.
Sio unaongea na wewe, unaongea na mama.
Nimeishia la pili.
Sasa mbona la pili elimu yenyewe ni ndogo sana mama yangu.
Si zamani tulikuwa tunasoma hivyo darasa la pili au la nne basi unaolewa.
Sasa la pili ilikuwa masomo gani?
Tulikuwa tunasoma sayansi, maarifa ya jamii, Kiswahili.
Maarifa yetu masomo gani?
Tulikuwa tunasoma kuhusu mambo ya mapishi, kulima na shughuli zote za nyumbani.
Na sayansi.
Sayansi, mambo ya viumbe hai, wanyama, mimea na kadhalika.
Sasa Nyanzige ya mambo hujasoma.
Nimesoma.
Sasa huyu mama ashazeeka. Elimu gani ambayo anaweza akahifadhi katika kichwa chake kwa kuhadisia wewe?
Katika kipindi cha zamani. Nyie mlikuwa mnakeketwa?
Tohara?
Tohara.
Hayo mambo umeambiwa shule au?
Hapana, sijaambiwa shule. Mimi nimeuliza.
Tohara kwenye kabila letu haikuwepo, ila kuna makabila mengine ndio walikuwa wanakeketwa.
Mimi nataka nikimaliza mipango ya form 4 niende mjini mama nikasome masuala ya sheria, nitetea haki za wanawake. Kwa kijiji na kama vile mambo ya tohara bado yanaendelea kwa kasi kubwa.
Vizuri sana.
Maana leo nimetoka shule kukutana na Nyamtiti kisimani nikachota maji, nikamuuliza mbona Kengo huji shule? Akaniambia eti hadi shule kamweka ndani akafanya tohara.
Tohara?
Wewe si kukataza habari za Nyamtiti wewe. Zinakuhusu wewe?
Mimi naongea na yeye, mbona hivyo?
Zinakuhusu nini? Zinakuhusu nini habari zake?
Bibi, mbona jela ina muhimu? Tohara wamekataza sasa hivi kwa wanawake vibaya, kwa sababu unaweza kupoteza damu nyingi au ukapatwa na matatizo wakati wa kujifungua au kufa kabisa.
Na sio Nyamtiti wewe Nyamtiti unataka kumsaidia nini?
Sote serikali za mitaa tukaripoti hili swala.
Ah.
Yule bibi alivyokuwa mchawi hapa kijijini kote wanamjua. Hivi tunavyoongea pengine anatuangalia kwenye darubini yake.
Anatuangalia sasa hivi.
Ah, mimi sina wasiwasi, najua Mungu unahitaji kitu kingine. Kwa mtoto kwa mama anakuwa na wasiwasi bwana. Hawezi kuwa na wasiwasi wote. Labda na ndio damu hapo ndio na wasiwasi.
Mimi mwenyewe natamani muda wote niwe nakaa kama napiga story, sema ndio. Sipata nafasi.
Sasa wanangu, wangu bado maamuzi yangu kwamba wangu na kila siku nilikuwa naongea sasa hivi nimekaribia shule wakulomesha mila na desturi kama nilivyoamini.
Bwana vijana. Yaani mimi nimeacha shughuli zangu leo zile za maana kweli kweli. Mimi nikafikiria kitu cha maana chenye uhakika chenye ndio.
Kwa hiyo kinachotokea kina maana
Kuna maana gani sasa tunazungumza hilo hilo? Labda kwa dada hapo ndio kuna maana.
Ina maana mama, bado umejaa tamaduni zile zetu za kizamani kuita watoto, si ndio?
ndio, yani ndio sheria. Sasa wewe unataka tuziache desturi za kale?
Sawa, sheria inatakiwa ifuatwe na mila zinatakiwa zifuatwe, lakini zile mila ambazo hazina athari kwa binadamu, sio kukeketa.
Athari gani? Athari gani?
Mama, kuna faida gani ya kumkeketa mtoto?
Wewe mbona umekeketwa?
Sawa mama yangu, mimi nakubali nimekeketwa, lakini mimi niliyekeketwa.
Umepata athari gani?
Mama, umesahau kwamba mimi nilipoteza damu nyingi, ilibaki kidogo tu mama unipoteze mama yangu. Leo nataka kumfanyia hivyo mtoto kweli mama? Hivi mama kweli, yani hata yale machungu hujisikii wala hujui, si ndio?
Kuumwa ni mipango ya Mungu, kila mtu anaumwa.
Sio mpango.
Wewe uko hai na unaendelea na shughuli zako, au tangu umeanza vibarua huko basi ndio umekuwa kiburi, unajifanya na wewe unajua, unataka kuwa kama wifi yako.
Kwa nini ukuwa mkali ulivyokuwa unakeketwa wewe?
Sikiza nikwambie. Yaani sio kipindi hiko ambacho mimi nilikuwa nakeketwa, nilikuwa bado sina uelewa na sijui. Lakini sasa hivi na uelewa wangu na akili zangu timamu, najua faida na athari ya mtu aliyekeketwa. Mimi mpaka sasa hivi nimekeketwa na faida sijaiona hata moja kukeketwa.
Hiyo
Leo mama, mimi nakwambia unaanza kuongea hata kama ni mama yangu.
mimi wewe punguza kiburi. Punguza kujua.
Na ningejua
Mimi ni mzazi wako. Naomba unisikilize. Acha kujikuiga mambo ya watu. Acha ufedhuli na dharau.
mama, mimi najua kwamba ni mzazi wangu, lakini mimi nachokizungumzia hapa, mimi naongea kama shangazi yake Nyamtiti. Nyamtiti hapa akeketwi na mimi nasimamia swala la kukeketwa.
Wewe nimekuzaa, umenizaa, unaongea hivi.
Najua umenizaa.
Na kwanza umekipata wapi hicho kiburi cha kuniambia?
Na kama ningejua kama unanitia hili, mimi nisingekuja.
Hivi hicho kiburi umekipata lini wewe mtoto?
Lakini mama, hebu mama sikiza kwanza.
Sio kiburi bwana, mambo mengine
Dada njoo kwanza dada.
Hiyo dharau umeipata
mnaruka.
Dada njoo, kaa chini kwanza.
lini?
Kaa chini.
Unaongea na mimi kama unaongea na rafiki yako.
Mama, mfahamishe mama vizuri. Mama ataelewa.
Sikiza mama nikwambie. Mimi hapa kama ningejua wewe unanitia kwa ajili ya swala kama hili nisingekuja. Haiwezekani mkamkita mtoto mdogo yule. Yaani mnamkita mtoto kama yule kwa sababu gani? Watu mnaambiwa kwanza mila hizo zimeshapitiliza.
Dada subiri kwanza.
Zimeshapita na wakati.
Umekuwa shetani.
Subiri. Sawa kwa basi mimi shetani haya.
Haya, nenda zako.
Unaenda wapi?
Nisingekuja mimi mambo.
Na usije na uondoke na usije tena. Kamtafute mamako mpuzi mjinga. Hivi kwa nini nyinyi watoto wa siku hizi mnakuwa wabishi wa eh? Halafu mnawadharau wazazi wenu. Eh?
Naongea ukweli, mimi ukweli.
Nimeshasema kwa nini kila siku naongea neno moja lakini mnazidi kunipiga. Nimewazaa mmenizaa.
Mimi naona kuna kitu. Haki ya Mungu naona kuna kitu.
Kitu gani?
Kwa sababu ukiambia sasa unakuwa mkali mama.
Sitaki.
Sitaki unakuwa mkali. Mimi nakuheshimu lakini wakati beba nitashindwa.
Natetea mila yangu. Natetea mila yangu.
Sasa unatia mila lakini mama kumbuka tulishataka kumkosa dada huyu. Kidogo tu. Mimi nilikuwa sijajua unaniambia malaria kumbe ilikuwa ni.
Nitakupiga tena nakwambia.
Basi Aisha. Basi Aisha, tuyamalize.
Nenda, nyanyuka na wewe.
Tuyamalize. Lakini mama
Nenda.
mama bwana wewe bwana mimi kusema kweli hata mimi kwa njia nyingine tena mama, yaani kwa staili hiyo. Kwa staili hiyo mama. Mimi nakuheshimu sana. Na sijawahi hata siku moja mimi siwezi kukukosea heshima.
Utanizaa wewe? Unanifikiria lingine mimi utanizaa wewe?
Mimi siwezi mama, mimi siwezi kukosea heshima ila tu yaani kwa staili hiyo mama, hebu jaribu kubadilika.
Sasa kumbe. Kwanza usinionyeshe kidole.
Mpaka dada, mimi sikuonyesha kidole mama.
Shetani, yaani watoto mmeshakuwa mashetani nyinyi.
Dada anakuambia ukweli, unataka kama amekasirika, mtu amekuja juzi tu lakini bado unampa magananishi.
Nenda huko bwana. Hawa watoto wataniua. Watoto wanajifanya wao wanajua kila kitu. Yaani hawataki kusikiliza. Sijui kwa sababu baba yao alikufa, labda angekuwepo baba yao hai wange. Unaenda shule wapi? Shule gani? Alafu mimi nilikwambia wewe usiende shule. Hata kama kuna mtihani, mambo ya shule nimeshakwambia hayana msingi, achana nayo. Kwa nini usikii wakubwa wakiongea wewe? Kwa nini unakuwa na dharau namna hiyo? Eh? Shule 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 nini? Wazazi wako wamesoma wewe? Babako na babu yako kasoma? Mimi mwenyewe hapa sijasoma naishi. Yaani nakuomba unielewe. Sasa nakwambia hivi, kuanzia sasa hivi unarudi nyumbani. Unasikia? Nenda nyumbani huko. Nenda moja kwa moja mpaka ndani.
Kwa nini mimi nafundisha alafu natoka?
Mwalimu, lile somo ulilofundisha leo limenigusa. Kama lile somo la wanafunzi wadogo kupata mimba na lile lingine watoto kupata virusi vya ukimwi. Na zaidi ambalo limeniuma somo la ukeketaji wadogo, yaani ndio limeniuma zaidi. Yaani wewe kutoka nje.
Sikia. Mimi sijafundisha masomo hayo. Wewe huwa sina somo moja alafu tofauti. Alafu kwa nini hao masomo yakuguse wewe tu? Wengine wote si wakuguse wewe. Kwa sababu gani ambazo kufanya wewe uguswe na hayo?
Rafiki yangu Nyamtiti bibi kamweka ndani, anataka kumkeketa.
Unasemaje wewe? Unasemaje?
Kamweka ndani, anataka kumkeketa.
Bibi yake Nyamtiti ametoka huko na Nyamtiti amefika mpaka hapa. Wameomba ruksa.
Alafu wewe unakuja kuniambia mimi kwamba wewe sijui anataka super unaona unadanganya mimi sio?
Tumkutana Nyamtiti kisimani.
Sikia wewe hapa. Nyamtiti hata kuzungumza. Alafu unakuja kuniambia maneno wewe na kuelewa vipi?
Niamini mwalimu, mimi kisimani kaniambia hivyo.
Sawa. Fanya hivi. Leo kesho inabidi tuende. Haya, darasani. Darasani.
Alikasusa galiwe maji. Ya galiwe maji. Kazani tanda galiwe. Galiwe.
Mwenyewe.
Oh.
Mwenyewe.
Karibu tuko huku. Karibu niko huku.
Unafanya vitu ulivyovizoea.
Kuvizoea nini? Yule ni mtoto wa mwanangu.
Yule ni sikiliza mama, yule haruhusiwi kukeketwa.
Mimi ndo mwenye maamuzi na mwanangu. Usinipangie sheria. Kukeketa uliona mimi nimemkeketa.
Ina matatizo sana. Vitu vya design hiyo vina matatizo.
Hivi wewe mwalimu wewe.
Mama mpaka tugombane.
Wewe mwalimu wa wapi?
Haya, sawa mama.
Usionielewa.
Haina shida mama.
Naomba uondoke sasa hivi.
Haina shida mama. Ila hiyo ni tatizo, hilo ni tatizo.
Usinipangie sheria katika familia yangu.
Tatizo lako mama, umefumbua macho na kuweka miguu chini. Lakini hujaamka akili.
Wewe ndio huna akili. Wewe huwezi kunitukana.
Wewe amwezi kwa vitu vya kijinga, mnafanya vitu vya kijinga.
Wewe ndio huna akili kwa sababu wewe umeacha watoto 100 darasani unamfuata mtoto mmoja.
Si mwanangu.
Wewe mwanao vipi?
Naye mwanangu.
Wewe na maana una share na mwanangu.
Sio share.
Sasa
Mwanao akiwa tumboni uelewi.
Sio hivyo. Wewe mwalimu, wewe una matatizo wewe.
Wewe twende. Matatizo gani?
Wewe mwalimu wewe, na sijui kwa nini unafuatana na visichana. Kwa nini unamng'ang'ania mjukuu wangu aje shule?
Hayo mnayoyafanya, umesikia hayo mnayoyafanya?
Unamtaka? Au ndio nyie wale walimu mnaebakabaka watoto darasani?
Mnamharibia mtoto.
Wewe ndio katika wale walimu wanaebakabaka watoto. Kwa nini unakuja kumng'ang'ania mjukuu wangu? Mimi ndo nasema mwenye familia.
Mjukuu wako huyo mtoto wa serikali.
Mtoto wa serikali gani? Mjukuu wangu mimi ndo naamua, sitaki. Na marufuku kuja hapa nakwambia. Hapa usikanyage katika uwanja huu.
Tutakuja na serikali wewe.
Nakwambia serikali inamruhusu kila mtu.
Tutakuja na serikali.
Na wewe mtoto wewe shakunaku wewe, mtoto mdogo unajiingiza mambo ya watu.
Sikiliza mama, tutakuja na serikali.
Ukome nakwambia kuniletea mwalimu wako hapa. Wewe na mwalimu wako hapana kukanyaga.
Tutakubomoa.
Serikali unapanga, serikali inapanga sheria kwenye familia ndani za watu. Huu si bure. Uganye tena shachoka. Wengine bwana sijui wakoje sijui.
Sasa ndugu yangu, nimekuita hapa
Ndio.
kutokana na kikao tulichokaa jana mimi na wakubwa wenzangu. Mjukuu wako na mkweo tayari wako kwenye maandalizi ya kumtoa mjukuu wako mwali. Unanielewa vizuri?
Ndio.
Sasa basi tunakaa mimi na wenzangu ili kuvuta nguvu, kusubiri mpaka siku atakayotolewa unyago tupate kumchukua mtu wetu.
Ndio.
Umenielewa vizuri? Nimekusikia. Unanisikia vizuri? Sasa nakuonya wewe na mwanao, usije ukajaribu kwenda kuna kitu. Umenielewa vizuri? Nimekusikia. Ni kitu cha hatari hicho, angalia usije ukapeleka ovyo. Nakuelewa. Umenielewa vizuri? Sasa angalia vizuri kwa wewe hatari.
Pita tu hali ya sasa nikumwona tu.
Wewe mamako yuko ndani. Nitie mamako.
Mama, mama,
Karibu mama. Shikamoo mama.
Nimeshafika ndio maana niko hapa. Mama Kanzige, unielewi? Umenisahau?
Nakumbuka bibi.
Unanikumbuka? Na kama unanikumbuka, kwa nini binti yako ananifatafata katika familia yangu?
Kwa nini mama?
Anafuatilia familia yangu mimi. Mambo ya mimi na familia yangu yeye anayafuata. Mtoto mdogo yeye anamhusu nini? Wewe ndio unapomfundisha?
Nitamuonya mama.
Eh?
Nitamuonya.
Utamuonya, muonye mwanao, sitaki kama unamfundisha kama ni yeye mwenyewe. Ananiletea watu kule, sijui walimu, sijui watu gani. Wanamhusu nini mtoto mdogo?
Nyamtiti, mjukuu wako mwenyewe anamfuata mdogo wangu Nyanzige.
Nitamuonya mama.
Kimya kabisa.
Kimya gani wewe bibi wewe?
Kimya.
Eh? Umekuja umetoa kwenye mudi zangu hapa.
Kimya kabisa. Kimya kabisa na mimi naongea na mamako, siongei na wewe.
Kwa unataka sio unaongea na mama.
Wewe mtoto mdogo.
Unataka
Wewe vipi wewe? Tuheshimiane, mimi naongea na mamako. La fuck you. Niambie, sitaki mtoto wako kunifatafata kwenye familia yangu. Mimi na maamuzi yangu kwenye familia yangu. Sitaki, sitaki. Sitaki mwanao kukanyaga nyumbani kwangu, kufuata mjukuu wangu, wala kuniletea sijui walimu, sijui nani.
mjukuu wako ndo anamfuata mdogo wangu.
Nenda huko, mjukuu wangu anakanyaga wapi?
Nenda mwenyewe, nenda mwenyewe.
Nenda mwenyewe.
Mimi usikuogopi.
Nakwambia sitaki.
Bibi huyu mwache.
Nakwambia sitaki.
Nimwache nini wako anakufokea mamangu?
Nitamuonya mama, nitamuonya.
Yaani
Mimi nipo. Wewe bibi vipi wewe? Unakuja kwenye mtaa wetu afu unatuletea vurugu hapa. Ana bahati hapa. Kweli hapa.
Yule bibi mtu mbaya.
Mtu mbaya nini anakuja hapa anakupea anakufokea? Mimi mtoto wa kiume lazima nisimame.
Nikwambia yule mtu mbaya.
Mimi lazima nisimame. Sasa nakwambia aje tena, mimi nilopanga na ninaona mchicha sasa hivi. Hasa na mchicha. Mimi ananiharibia simu zangu na nilikuwa naimba hapa. Eh? Anakuja ananiharibia haribia nini? Ashatuamudi kabisa ubibi, ashatuamudi kabisa. Mama! Ah, ndio hapo bwana. Ah, baadaye bwana.
Wewe mbona unapenda kulalala? Amka tuyajenge.
Ah, tuajenge kitu gani mzee, nimechoka kama nini hapa.
Ndio shughuli yako wapi pale?
Dada, ile goma nilicheza nimekata miuno, nimepata meja na mme balaa.
Afu ushanikumbusha. Jana mwanangu nenda kwa Kigoma. Sikukutana na Ali Mkanda.
Hai, mwenzako nilimiliki hao. Sasa huyo mkanda ambao unasemea wewe nimemkuta na mwenzio.
Eh?
Shoga yangu.
Sasa sijui mnachangia, siwaelewi.
Wewe tunachangia. Wangu Duma. Sasa nao ndo kutunganisha. Wewe mchumba wake Duma ndo namjua mimi.
Jamani, tuacheni hayo yote.
Sasa mbona
Ukweli
na mimba? Dada. Kaka kijua.
Sasa tafanyaje? Nishatoa mimba ngapi? Mbona una ukimwi mimi sijasema? Na wewe mbona umekeketwa hatujatangaza?
Una ukimwi? Sasa hata ametokea wapi? Kwa hiyo mimba yako ndio yote atokea hivyo.
Nakwambiaje mimi sitoi mimba.
Unakiziri.
Umesikia yote mlikuwa mkisema hapa. Sasa mimi nataka nifanye kitu kimoja. Mimi nakaa naongeza kichwa kila siku, nalima miraba, naendesha pikipiki bodaboda kwa ajili ya ili watu kupeleka hospitali ngapi? Mimi nimekuwa ndani ninasikia yote mlikuwa mkizungumza. Na utasema nani aliyokupa mimba?
Kaka.
Lakini nini? Na wewe unasema wewe unamwambia umepewa nani ukimwi? Ukimwi huo upataje? Sisi hapa tuna tatizo moja tu la kuambia. Sisi huyo mdogo wetu anajua ndo kakeketwa.
Kaka.
Nikusema kati kisha kujipa ujauzito. Yaani hapo mimi na majukumu ya kulea mimi na huyo alikuwa tumboni, wewe hapo na huyo alikuwa tumboni.
Kaka, samehe.
Usema kati ushasirika umekufa una ukimwi wako hapo unaambia usamehe. Sasa sikilizeni kwa kitu kimoja. Nyinyi mnanivuruga. Na mimi sitokubali ili swala hili liishe hivi hivi kirahisi rahisi. Mimi kakaeni mnahangaika huko mashariki magharibi na kutafutia pesa. Mkae mle hapa. Leo unaniletea ujauzito. Sasa na leo kupa mimba. Yule maskini kapuku. Tena fai. Atakuja kukukosti.
Tulikuwa kaka nilikuwa tu
Mimi siwezi kukusamea. Siwezi kukusamea mara moja. Na mmefuata huyo huyo mjibu. Chochote. Mimi na hasa kwa ajili yako nyinyi watu watatu.
Kaka basi naomba nisikilize.
Nikusikilize nini?
Naomba usifanye chochote kakaangu.
Mimi nakwambia kwanza mtoto wako mmoja anakupa mimba hadi huyo. Mimi ndo naruka naye cha kwanza.
Akili.
Nakuchezea familia. Sasa naambia subiri.
Kaka Ali.
Mguu wako ujue. Hivi wewe dadangu mimi kumpa mimba inakuwaje?
Wewe akili una.
Unasemaje?
Unakuja usalimii, unashtua watu, unashtua watu nini?
Salamu sio muhimu kwangu. Mimi nimekuja kuzungumzia habari ya mimba.
Beba.
Mimba ndio. Wewe dadangu umempa mimba hapo unaniambia sielewi. Wewe umemtilia dadangu mimba.
Jamani, mimi kati pale nimenunua shamba mjini huko nimenunua.
Mimi sizungumzii kuhusu habari ya jembe ya Juma bwana.
Juma muongo, mimi sicheze mchezo. Mimi nimeacha mchezo huyo uongo, mama yule tapeli nimeacha kabisa. Wewe unataka nini sasa?
Wewe dadangu umempa mimba hapo unaniambia sielewi.
Mimba.
Eh.
Ah. Wewe kumbe una akili wewe.
Unaona sasa unatoa akili.
Dada yako kaja hapa anataka miti shamba hana, hawezi kushika mimba. Nikampa akapigwa tena kabeba juu. Tatizoni. Wewe kweli akili una. Wewe unataka ulale wewe na dada yako.
Wewe usiniambie hivyo dadangu ni shafu. Usipoangalia makini hii itakukosti. Mimi dadangu siwezi kulipa gharama mara mbili. Yule amempa mimba, yule amempa ukimwi, yule mwingine unaona mkoketa anaanguza kidogo. Sasa kwa hili mimi sitokuacha.
Wewe selewi unasema nini?
Sawa. Ila mimi naamini siku hii kama ukutoa hatari kuilea ile mimba. Mimi hapa wote tunakuhamisha. Nakuhamisha hapa, hapa unahama, hapa unahama.
Nyumba inahusiana nini chumba kimoja cha kwangu mimi dada yako?
Sawa, wewe sema hivyo hivyo chumba kimoja sio nini? Mimi hapa unaondoka.
Sasa wewe, mimi sielewi bwana.
Utaelewa tu baadaye, utaelewa. Mimi siku kunaribia familia yangu. Mimi nikae nifanye. Kazi yenyewe mimi nalima midawa. Nipate hela ya kula ndio yangu. Wewe unakuja kujalia ujauzito. Yaani ni leo viungo viwili yeye na alikuwa tumboni. Mtu mwenyewe kiziwi asikii kama hivi. Shughuli ana.
Wewe siku hizi naona umetanua kizazi chako. Umefungua wenyewe, unachoma chapati, unachoma supu, unachoma chai, unachoma choma tu kupitia pesa zetu sisi wale. Sisi ndo wataalamu wa kutumia pesa hapa. Nani?
Ninyanyue. Ninyanyue. Kibwana, ninyanyue.
Wewe. Ndio maana nikawanunulia Pombe kwa sababu yakitokea matatizo kama haya, mimi wa kwanza kunisaidia. Kunyweni bila wasiwasi. Mimi ndio kiche kichwa maji. Hakuna kinachoharibika.
Mimi mwezi ujao na mjukuu wangu namleta, nawakaribisheni. Huwezi kujua kwa sababu alikuwa anasoma Mvomero.
Basi sisi mwaliko tuupate.
Ndio.
Kama kwetu. Kwanza tunapiga wimbo. Cheche uchembage koselema.
Nilijua nimezunguka vilabu vyote. Nilijua kama nitakuwa sikukosi hapa. Hela zangu za vikoba umeiba, umekuja kunywa pombe maana yake nini? Hela zangu sizioni ujue. Wewe na watu unanichanganya. Hela zangu sikuwa.
Ah, sikuzani.
Inuka, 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 inuka. Hela zangu za vikoba umeziiba unakuja.
Akiharibika kichwa.
Akijaribika kichwa, inuka, inuka.
Sikuzani.
Nataka hela zangu za vikoba. Wewe ndio unaongea.
Sasa wewe mama utakuwa mchawi. Inawezekana mimi kila siku nagombana na mke wangu.
Wewe.
Wewe unajua ndio maana wanasema. Ndio maana wanasema. Mimi akili zangu zote siwezi kuwa mwanamke katika.
Ehe, wajukuu zangu. Hebu simameni kwanza. Yaani afadhali nimewaona.
Bibi, shikamoo.
Marahaba, hamjambo?
Jambo bibi, shikamoo.
Marahaba. Sasa wajukuu zangu mimi nashukuru nimewaona. Maana nilikuwa nataka niwafuate majumbani kwenu. Mimi wajukuu zangu na shida. Shida yangu nataka mnisaidie. Nisaidie leo ikifika saa 7 ya usiku mje pale nyumbani kwangu. Mkishafika pale nyumbani kwangu muje mumteke mjukuu wangu. Yule mjukuu wangu Nyamtiti, si mnamjua?
Huyu tunamtambua bibi, tunamtambua.
Saa 7 ya usiku muje mumteke mumpeleke kule shambani kwangu. Mnanielewa? Nawaomba mnisaidie sana wajukuu zangu. Zawadi yoyote mnaitaka wajukuu zangu.
Masuala ya dili hayo basi. Masuala ya dili hayo.
Lakini naomba sana iwe siri yenu. Msimwambie mtu yoyote hapa kijijini. Yaani mnapotoka hapa hiyo siri iwe yenu na mimi.
Ndio. Kwa utakapofika pale wewe utakuwepo na wewe pale.
Mimi nitakuwepo. Lakini nitakuwa kama siwatambui, yani sijui chochote. Yaani nyinyi mnaingia ndani mnamchukua mnaondoka.
Basi bibi, hilo halina shida. Sisi ndio vijana wa hapa mtaani hapa bibi.
Nawaombeni siri msitoe kwa mtu yeyote, ni siri yenu na mimi. Nakuombeni sana. Leo hii lazima mtekeleze.
Basi Hilo halina shaka bibi.
msiniangushe.
Yaani sisi hapa ndio hapa mtaani hapa vijana wa mtaani.
Nakwambia huyu
Mimi nazeeka na kula. Na mke wako.
Mke wangu yule ananipenda mimi na ndo maana aniachi na urefu wangu. Na mimi ndo nakufanya wewe unakuwa unazeeka na pesa zako. Umeshaelewa? Na wewe uliolewa kwenye klabu yako.
Nyamtiti. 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 Nyamtiti, amka twende.
Shemeji, basi naomba mnisaidie anipe hiyo hela pia.
Mimi ndio nakutongozea.
Na wewe leo unaniambia mimi.
Sio nakwambia hivi, unatakiwa uangalie hali halisi.
Wewe shafu. Bana. Ya.
Wao mwana wewe bwana. Kila siku wewe. Yaani Mungu kukujelo. Hapa niko na wewe unasubiri na mlaba nipate kubele nikupe.
Sasa mimi mpaka saa hizi bado sija nini, lakini shemeji basi mwambie.
Hali halisi mwenyewe unaiona. Hapa kuna kazi ambayo tunataka tufanye kazi ndio upate hela. Sasa wewe unapokuja hapa kijiweni kuja kutuharibia.
Sasa mimi sijala jamani.
Ndio kaka si yupo nyumbani lakini
Ina maana kakangu mimi ndo alinipa mimba.
Anasemaje?
huyu anataka hela ya kula.
Nene?
Hela ya kula.
Kwenda wapi?
Sijui mwenyewe nyumbani kwao sikashakula, kashakula kashiba kasema.
Shemeji.
Wewe sekeleza. Mimi una wivu tu. Mimi niko hapa nasubiri mlaba. Wewe nenda nyumbani kalale.
Wewe shemeji wewe nenda, mbona kwa hivyo?
Mimi nitakula saa ngapi jamani?
Yaani kumbe nakutafuta nyumbani muda wote umekuja hapa. Hivi labda mimi ngoja nikuulize kitu kimoja. Wewe kibwana, wewe ndio unamkwadia shemeji nani dadangu?
Wewe brother, mbona unakuwa lakini?
Sio brother na kwa wewe nimekaa hapo na kusikia wewe kwa mtu mzima unakuwa
Wewe mbona
Brother, mbona kuna mambo
unamkwadia dada.
kupigana tena?
gani hayo brother?
Sio kupigana vipi?
Brother, mambo gani sasa tunafanyana?
Wewe ndio kwa unamkwadia dadangu. Alafu sasa wewe sikiza nikwambie kitu kimoja. Kama mimi naweza kulima miraba na kukupa pesa, unakuja kijiweni unakuja kunidhalilisha.
Sasa huyu ndo mhusika jamani.
Fusika vipi unakuja kunidhalilisha hapa kijiweni? Unakuja kunidhalilisha. Kwani unakuja kunidhalilisha wewe?
Kwani wewe umechukua nini kwake kakako?
Wewe kwake vipi mimi kakake mpumbuzi wewe? Wewe kusaidia nini? Unasaidia nini?
Umeiba. Umeiba.
Sasa nasemaje? Naitoa mimba. Wewe huwezi kulea, huna hela kulea wewe.
Brother, utamuumiza bwana, kuna mambo gani bwana?
Wewe vipi huyu?
Huyu hana uwezo kumhudumia dadangu.
Anasemaje?
Anataka hela sigara.
Nene.
Hela sigara.
Afuta bange.
Unafuta bangi?
Tunapoza huko.
Hizo bange, bange nafuta leta maskani.
Mimi sivuti bangi ujue, mimi nakuheshimu ujue. Dadangu umemharibia. Sasa ile mimba watalipa ili kuondoa mtoto wa fitina. Mimi naitoa ile mimba.
Watakuloga wewe, watakuloga wewe.
Achana naye, achana.
Niroge vipi?
Wewe bwana akili una.
Tuondoke. Oya brother, baadaye.
Wewe utumia akili, kila siku tumia akili tu. Wewe umefanya ya kwanza na dada yako wewe.
Unasemaje?
Wewe nenda huko.
Niache, niache.
Wewe nenda.
Wewe.
Mama yako ameanguka kule. Wewe. Mpampepeni mama yake kule naye amezimia. Mama yake amezimia kule, sisi tumemshindwa. Kwa wengine mkamnyanyue mama yake kule. Ah, bebeni watoeni msilielie hapa. Ah, wewe wanaume, saidieni hapo nani wewe.
Hebu basi subiri kwanza.
Nyamtiti ni wapi sasa?
Wewe ndiye basi saidianeni huko kumbeba.
Wasaidiane, mimi nimeshatoa ushauri wa kusaidia.
Saidia.
Beba, beba, beba.
Utambebaje hapo?
Mnyanyue. Sasa
Pepe. Bora waonekane. Dadako hai nyumbani. Nikija nani? Anaumwa. Bora waonekane.
Unafanya nini?
Wewe mimi si kwa wewe.
Bwana wewe mwenyewe nisikilize. Mbona ndugu yangu unapenda kunifuatilia katika maisha yangu?
Kaka, tulikuwa tunaongea tu vizuri.
Wewe unaongea vizuri nini? Wewe unajua kufanya kwenye familia huyu. Huyu si dada yako ndo kamtia mimba. Huyu kafanya kosa.
Sasa kaka, wewe bwana kaka, mimi nauweza tu wewe dada yake nampenda. Wewe vipi unakuja?
Unampenda vipi wewe? Utakuja kuniharibia tena na huyu. Wewe dada yangu kama mtia mimba wewe.
Kwenda wapi?
Mbona ndugu yangu unanifuatilia sana?
Nani kachukua?
Kachukua vipi wewe umtia mimba hapo? Unakaa tu kila siku hapo hapo.
Wewe sasa wewe mbona unampiga wewe?
Kijumba
Mwanangu, mimi natoka naenda kuhangaika sana wewe dadako. Sawa. Sasa mwanangu, mimi naondoka, nenda zangu kule kilabuni. Haya, mjitahidi lakini ale.
Na ndugu yangu, naomba rehema. Siwezi kupona tena.
Usijali dadangu, utapona.
Siwezi kupona kabisa.
Usiseme hivyo dada.
Titi mwanangu, mama siponi.
Mbona kauli ngumu hivyo dadangu? Utapona, usijali. Usiongee maneno.
Unapofikia hatua hiyo, kwanza unakuwa unajikondesha wewe, unamkondesha huyo kiumbe hapo.
Kwa nyingine ampendi shafu. Wakati mimi mwenyewe ndio mwenye maamuzi.
Unatakiwa uvumilie na unatakiwa uwe uizoee hiyo hali, kwa sababu haya maamuzi anachukua kaka yako si maamuzi madogo.
Sasa nataka mimi nifanye nini?
Yaani mimi ninachokushauri, ukae chini na kaka yako vizuri.
Wewe si zabini sasa ni chuma dawa.
Sasa hiyo dawa ya nini?
Kakako, yaani kaka yako si maamuzi yake huwa anatulia.
Mimi hii dawa naitengeneza kwa ajili ya dadangu.
Kwa mimba dadangu.
Ah, mimi basi.
Wewe tulia. Nimechuma pale dawa.
Sasa umtoe mimba ndugu yangu wewe hivi
Mimi hapana.
Bwana vipi? Mimi nikae niumize kichwa usiku silali.
Sababu sitoi mimba hii itawa.
Hebu ongea naye vizuri. Mimi sio mimba hii.
Hilo swala unalofanya yeye sio swala la nani, kwa sababu unapochukua hatua ya kumtoa mimba huyu, serikali ya sasa hivi ina mkono mrefu. Utapojaribu kumtoa mimba huyu akafa, basi ujue imekudaka. Kwa sababu sasa hivi binadamu wote, roho ya Mungu, damu ya serikali. Unachotakiwa wewe ukae na ndugu yako kama ninavyokuambia, uangalie jinsi gani unavyofanya.
Sasa mimi nimeshakuelewa. Mimi nimekuelewa. Hii dawa hii naenda kuimwaga. Simtoi tena mimba. Si umeelewa? Naenda kuimwaga. Ila ninachokisema sasa hivi, yule kiziwi masikio mazito hapa kwangu simtaki nimuone. Sijui shafu kwenda, sijui shafu nani. Mimi sitaki kumuona katika nyumba yangu.
Lakini wewe ndio baba.
Wa!
Simejibu kuelewa.
Tulia. Sitaki kumuona. Nakusanya nini? Tangia upate ujauzito kaleta nini? Kati ya kuya wa. Masikio mazito wanataka kuolewa. Mtoto kizaliwa anataka kilema huyu. Mimi ninachokisema hivi, sitaki msaada wake wowote. Mimba hiyo nitailea kwa huyo mjomba wangu. Nitamlea atakuwa mkubwa, ila hapa sitaki akanyage.
Hilo swala kwanza mimi.
Na akampa taarifa hizo, sababu wewe ndio sabina mkubwa kupeleka taarifa hizo.
Mimi nitapelekea ila hiyo sabina hilo mimi sina.
Najua wewe ndio msabini mkubwa. Wewe umefanya kwa nini dadangu? Au unaona mimi nimenyamaza? Leo hainiumi mimi.
Basi ndugu yangu, mimi nimeisha.
Sasa hii dawa naenda kumwaga.
Yaani mimi napenda kukushukuru kwanza kwa kunielewa. Hiyo dawa hii, maana mimi nashukuru kwa hiyo. Na shemeji mimi naomba kwanza unipunguze mawazo. Ila mimi baadaye nitapigia simu yule jamaa, nitampa ujumbe ili swala lote.
Sasa kumwambia bado nakuja.
Au sijali.
Dada, mama sasa tunaendelea vizuri.
Sikujua kama utafika kwenye hali.
Maana ulikuwa unahisi kama unataka kufa vile.
Ila sitokaa nikisahau. Yule mama.
Ila yote kayataka mama. Kwa kukubali kupewa miti ya minazi ili apate pombe na kufanya umulio kwenye kijiji cha mbali, tena watu wenye wakatili sana. Odi, karibu.
Hadi
Shoga yangu.
Oh, sorry kama
Tabasamu naliona.
au mambo.
Naendelea mgonjwa.
Sasa hivi anaendelea vizuri.
Mungu atakusaidia utapona. Unajua Mungu anawasaidia wagonjwa wote wanaomtegemea yeye. Lakini wa pili kushukuriwa baada ya Mungu ni mimi Kichwa Maji, mlevi wa hapa kijijini. Ndio nimekusaidia wewe na kaka mwanao, mlikuwa mnakufa pale babani. Yaani huyo na mamako walikuwa wanalialia tu wauza gongo wakubwa, ila mimi kichwa maji ndio nimekusaidia wewe pale.
Shoga yako, umekuja na mume wako kuja kutukashifu au?
Kuwa mstaarabu basi. Mambo gani unafanya?
Sasa mstaarabu, unamwambia ukweli, ustaarabu kitu gani? Sijamsaidia mimi.
Kuwa mstaarabu basi nyumbani kwa watu.
Huyu ndo mume wako?
Mume wangu ndugu yangu, nimekaa ndani miaka 3 ndo ametokea huyu. Cha pombe hatari.
Alafu unajua wewe usipoangalia unaweza kuja kuwa mke wangu.
We, ishia hapo hapo. Tena tuheshimiane.
Shoga yangu anakutania. Wewe unadhani anaweza kumuoa mama Nyamtiti? Hawezi kumuoa bwana.
Mwanamume ana maana Hawana hata maana.
Anamtania tu. Hamna. Anamtania tu.
Mwanamume anaweza kumchukua hata mtoto wake alomzaa.
Lakini dawa mnampa huyu. Mpeni basi na hii kidogo itamsaidia. Hii unajua inatibu na nini?
Hebu kuwa mstaarabu basi nyumbani kwa watu. Mbona unakuwa hivyo?
Sasa nataka nimpe kidogo. Hii anatengeneza mama yake. Mama yake si ndio atupikia gongo?
Watu wengine sijui vipi.
Sasa anasema hii pombe hii ni dawa hii. Hii mpe anywe mwanae sasa. Na familia yenu wote ni wauza gongo, mnakaa kwa sababu ya pesa yangu mimi, mnywa gongo na kunywa pombe mnopika na wewe na mama yako.
Naona umekuja kutukashifu. Shoga yangu naomba uondoke.
Tuko nyumbani kwa watu, mbona unakuwa hivyo?
Na kashifu, nawaambia ukweli.
Aua, mchukue mume wako muondoke kabisa.
Uongo.
Sitaki hata kuwaona.
Uongo. Si ndio kazi yenu kwani naogopa? Sio kazi yenu.
Basi kuwa mstaarabu.
Ah! Sababu kitu gani?
Ndio tunajua ndio maisha yetu.
Shoga yangu naona maongeza mashine, naomba ni muondoke.
Tena siku nyingine wagonjwa kama hawa nitawaacha wafe tu pale. Mimi nakusaidia wewe unapata huko wewe.
Nyamaza basi.
Sawa.
He.
Umekuja kumuona mgonjwa sawa.
Asa maneno yote yanatokea wapi?
Ukae sawa.
Shoga yangu kwa heri.
Haya.
Mungu anakusaidia. Anakusaidia sana Mungu.
Watu wengine sijui wakoje. Namsaidia mtu afu nakuja kumsimanga baadaye.
Mtihani.
Ndio hivyo.
Hebu tengenezeni chakula, mimi njaa inaniuma.
Ngoja nikakoroge uji kidogo.
Uji kila siku uji.
Kumbe ni miogo.
Nyinyi mnaleta njaa hapa kijijini hapa.
Wakunyumba mambo yako uachage mambo yako sana.
Na acha aje. Wewe umeanzisha, lazima niamalize.
Sasa nikwambie na ubuyu. Sasa sijui uko tayari kupokea?
Wewe nipe mimi namungunya tu.
Wewe unataka upi? Wachenga utaki au?
Chenga mpira wewe waja.
Sasa ni hivi, mimi za kunyapenya pia. Bwana kuna shughuli kijiji cha tatu.
Cha tatu. Ehe.
Na hiyo shughuli kama unavyoelewa vijiji vya kule viko moto kwenye shughuli unajua.
Nazijua.
Na sio za kitoto.
Yaani zile shughuli kama zile pale mwenyewe naelewa.
Sio za kitoto. Sasa ni hivi. Bwana bi mkubwa alipata simu, yani kwa kifupi kapigiwa simu. Bwana kuna shughuli huko kijiji cha tatu. Mimi nikaona hapana. Kwa kuwa na bi mkubwa anaenda, mimi lazima nitaenda. Bila kusahau bwana wa kunyumba.
Aha. Asa ngoja mimi nikuulize, labda naona unaongea sana. Hiyo shughuli labda ya nani katika kijiji hicho tunachokwenda?
Nyamtiti.
Titi?